Ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Aya hii dakika 5 tutaigusa kidogo kumweka ustadhi wangu vizuri, na sisi ambao tumekwisha pata majiko. Allah anasema wa min ayatihi, katika dalili zake, yani ni nyingi mno, lakini miongoni mwa dalili zake, min ayatihi, katika dalili zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukuumbieni kutokana na nyinyi wake zenu. Mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu wa kushoto uliopinda. Adam alilala usingizi mzito, akishtuka anamkuta Bi Hawa yuko hapo. Allah kamuumba mwanamke iwe ni starehe ya mwanamume na mwanamume iwe ni starehe ya mwanamke. Kwa hiyo wanandoa wanatakiwa wajue kuwa hii ndoa ni yetu, siyo yangu. Kuna watu ndani ya ndoa wanasema hii ndoa mimi tu. Hii ndoa ni yenu, sio wewe tu. Mkishaunganishwa kama hivi, ndoa ni yenu. Kila mmoja anafanya juhudi ya kuilinda isife, na ndiyo kazi kubwa kuliko zote, kuilinda ndoa yako isife, kufanya yale ambayo yatapelekea ndoa yako idumu, na idumu kwa raha na starehe, sio idumu tu. Allah akasema litaskunu ilaiha, kamuumba mwanamke kutokana na mwanamume ili mwanamume apumzike na mwanamke apumzike. Kwa hiyo mapumziko sio ya mtu mmoja, wote wawili, mume apumzike na mke apumzike, sio mtu mmoja, na hakuna starehe ya mtu mmoja. Wajaala bainakum mawaddata wa rahma, Allah akajalia ndoa mapenzi na huruma. Kwa hiyo vitu viwili hivi ndivyo vinavyolinda ndoa, mapenzi na huruma na huduma. Yakishapatikana mapenzi kwenye ndoa, ikapatikana na huruma kwenye ndoa, ikapatikana na huduma kwenye ndoa, insha Allah taala ndoa hiyo itadumu. Ustadh Faraji, watu wote hapa wallahi wameingiwa na furaha, na mimi ni mmoja wao, nimeingiwa na furaha. Ustadhi wangu umepata jiko. Mtume sallallahu anasema innal mar'ata khuliqat min dhilai, mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu, na mkewe aliyemuoa ana digirii ya dini. Sheikh Hamza, yani mwanamke hata akiwa na digirii 100, ana digirii 300, kasoma dini vizuri, lakini bado ana yale mambo ya kike ambayo anapoyafanya huwa hasemi mimi nina degree. Ana mambo yake tu hayo, ukayajua na ukayazingatia na ukayashika, mtaishi. Na sisi tunamwamini sana Faraji, tumekaa naye, tumemsomesha. Kwa hiyo mapenzi na huruma ni vitu viwili tu, maneno unayomwambia na vitendo unavyomfanyia. Na pahala pamoja Mtume akasema, idha ghadiba ahadukum falyamsik yadahu wa lisanahu, mmoja wenu akikasirika chunge sana ulimi wake na mkono wake. Uchunge mkono, kwa sababu mkono unapenda kufyatua vibao. Yaani mimi ndo najibu namna hiyo, umeshampiga kibao, chunga mkono wako. Alafu na maneno, mimi si nimekuoa tu, bila kuwa kaka yako mimi ningekuoa. Wakiitwa wanawake na utaenda. Wewe ni mwanamke wewe. Naye kasema, kwani wewe ni mwanaume si suruali tu? Unaweza kaambiwa wewe ni mwanamume. Wewe si mwanamume, wewe ni suruali tu. Huyo anayesema hivyo mna watoto watatu, lakini nakwambia wewe sio mwanaume.
Sasa wewe ndio kumkasirikia, ukapandisha jazba kabisa, ananiambia mimi sio mwanaume. Wewe sio mzalisha watoto hao, wewe ni mwanamume. Lakini mwanamke ana tabia, akikasirika hachagui la kusema. Hata Bibi Aisha radhiallahu anha kwenye kesi na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ukitaka kusema sema kweli. Baba yake akataka kumpiga, wewe Rasulullah akasema uongo. Mimi naambia, akasema sema ukweli. Ndio mwanamke huyo. Kwa hiyo mimi nakuhusia na wahusia na wengine, tuwaambie wake zetu maneno mazuri, tuwatendee vitendo vizuri. Haki ya mke ni kulishwa na kuvishwa na kupewa pa kulala na kuhudumia haja zake. Kama huwezi usioe. Sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ninamalizia hapo, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yetu? Akasema, utamlisha utakapokula, utamvisha utakapovaa, usimtukane, usihame nyumbani kwa kakuuzi unakwenda kulala. Laleni mzungu wanne hapo hapo nyumbani. Kwa hiyo namalizia kwa kusema kama Mtume amesema ni kumlisha na kumvisha, maana yake sukari ikiisha haubembelezwi. Kwa sasa sukari imeisha, tuletee sukari. Leta sukari. Hakuna maelezo mengine. Bana, unga umekwisha, ulete. Uniti za umeme zimebaki mbili, tunaomba umeme. Sio ubembelezwe, kwa sababu hiyo ndio sababu imemleta hapa Bwana Faraja. Amekuja ili ende akahudumie. Sasa huduma haitakiwi mwanamke abembeleze kwenye haki yake ya huduma. Ndiye Mtume akasema kijana ambaye hawezi asioe, kwa sababu ndoa ni huduma. Na usidhani utamhudumia mke wako tu. Kuna mashemeji, kuna baba mdogo, kuna baba wakubwa, wote hawa wako hapo, si ndio? Ndio boga na maua yake. Kwa haya machache tunamwombea kijana wetu, Allah ajalie ndoa hii ni ndoa ya kheri, awaruzuku vijana wazuri watakaokuja kumtumikia Mtume Muhammad na kumtumikia Allah Subhanahu.